Ya mkate hivi. So wivu ni nini? Just build a circle and respect these people. Now and then moving forward, akina Collo and the rest, akina wote, akina wakina, every time stop taking your personal problems to these people. I've had so many complaints about you people. Mimi unajua mimi TikTok mujinyamazia. Nikiamwanga ati nataka kuwa mdaku, nataka kuwa sijui nini. And I've told you, wamenichamba na story. Yesterday nilikuwa kwa live jana usiku. I slept late. Wacha niambie, if you're here don't leave. Nataka tusikie story ndio tutoke. Nilikuwa kwa live jana and it's not only Wajaluo, wengine pia. Jennifer alikuwa anani, there's a comment I made and it was a very genuine comment. Huyo ni mjinga takataka ya municipal. Anajaribu hata hajulikani kwa TikTok. TikTok imemkataa, internet imemkataa. Unaelewa? Huyu hata hajui kutafuta wamama, sijui nini nini nini. Ana pesa huyu, anakuja kuomba pesa, unaenda kuambia watu wakusaidie. So tumie pesa yako ujisaidie. Mbona unakuja kuomba pesa ati watu wakusaidie, sijui ndio ufanye birthday? Mbona usitumie pesa yako? And she threw all manner of insults to me. Na unajua alikuwa anasema nini? Nilikuwa na comment hapo nikisema, "Oh, thank you. Oh, bless. Oh, thank you, bless." But the same same people, Jennifer, so many times amekuanga akifanya vitu, people coming through for him. So I asked myself, wewe unaweza ambia watu wa come through for you tufanye this and this, but when someone is doing
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Support them, go direct and support, because they will always feel ukipata, you know, the reason why this person is giving me this to give to you, because this person trusts me and through me amesema wa bless. That's why I've used that example of Mwiti. And the problem with these people, when you want to tell them the truth, ah, huyu Don na mama viewers wa 50, huyu Don na wamama zake, okay, niko na wamama hii TikTok. Let's say, okay, let's just say, okay, niko na wamama kwa hii TikTok. Ukiniambia nisikulete na wamama zangu, mbona niko na wamama hii TikTok basi? Why is it that niko na wamama and those wamama are not with you? So let's reason like at least watu wenye at least hata waliendako class 2, 3, 4, 5, 6, comment section. Why is it sasa niko na wamama na wamama wako na Collo? What is it that is in me that inaleta wamama kwangu but ipeleke wamama kwa Collo? What is it? Unaelewa? Because they have talked about issue ya mama for the longest time. What is it that brings those wamama to me? So you need to ask yourself, hey, huyu Don Wanga ako na wamama? Eh? Huyu Don Wanga ako na wamama? Eh, wamama, wamama. Eh, okay. So what are those wamama doing to me? Nani, anaitwa nani? Nimesema ukweli. Nimesema ukweli. It is this. Shida ya watu ni wivu. And this is what these Luo TikTokers wako na, ni wivu kibao. Because the moment, if you went to school and you understand, and you can understand the law or the rules of psychology vizuri, the moment such utterance inatoka kwa mdomo ya mtu inamuonesha huyu mtu amekuwa na wivu over a period of time. Unaelewa? Huyu mtu amekuwa na wivu over a period of time. Huyu Don anakaanga tu hapa hivi ako na wamama, ako na wamama. Okay. Do something better that will drive these wamama to you. And that's why Mwiti over time, okay, hii maybe one year nimekaa, si nimebuild, okay, niko na wamama kidogo, support system yangu, nikitaka kitu, tunataka fanyi. Juzi I had a birthday here. I had a birthday, and what did I do? The few family that I've built, they came through me, like they came through for me big time, big time, big time. One of them decided to cook food for me, catered for all budget. Huyo Collo alinipromise he will come through for my birthday. Did he come? Yeah. He didn't. Unaelewa? He owes me money that hata kuregesha imekuwa ni shida. He didn't come through for me. Another one amenichukulia hizi soda za 500 ml, over 130 bottles. Mwingine amekuja tu hapa hivi, "Don, chukua hii 10,000." Hey. Mwingine ndio hiyo, "Don, mimi nakubuyia maziwa hii, nakubuyia mkate, nakubuyia mkate hivi." So wivu ni nini? Just build a circle and respect these people.
Na and then moving forward, akina Collo and the rest, akina wote, akina wakina, every time stop taking your personal problems to these people. I've had so many complaints about you people. Mimi unajua mimi TikTok mujinyamazia. Nikiamwanga ati nataka kuwa mdaku, nataka kuwa sijui nini. And I've told you, wamenichamba na story. Yesterday nilikuwa kwa live jana usiku. I slept late. Wacha niambie, if you're here don't leave. Nataka tusikie story ndio tutoke. Nilikuwa kwa live jana and it's not only Wajaluo, wengine pia. Jennifer alikuwa anani, there's a comment I made and it was a very genuine comment. Huyo ni mjinga takataka ya municipal, eh? Anajaribu hata hajulikani kwa TikTok. TikTok imemkataa, internet imemkataa, unaelewa? Huyo hata hajui kutafuta wamama, sijui nini nini nini, eh? Ana pesa huyu, anakuja kuomba pesa, unaenda kuambia watu wakusaidie. So tumie pesa yako ujisaidie. Mbona unakuja kuomba pesa ati watu wakusaidie, sijui ndio ufanye birthday? Mbona usitumie pesa yako? And she threw all manner of insults to me. Na unajua alikuwa anasema nini? Nilikuwa na comment hapo nikisema, "Oh, thank you. Oh, bless. Oh, thank you, bless." But the same same people, Jennifer, so many times amekuanga akifanya vitu, people coming through for him. So I asked myself, eh? Wewe unaweza ambia watu wa come through for you tufanye this and this, but when someone is doing that, uko na wivu. What is the problem? What is the problem? Ni wivu, Angelica. Wivu imeishika, and you know that's why Luo TikTokers ina lead no wivu, but kuna wengine pia. It is wivu, wivu, it's spoiling for these people, ina spoil blessings wenyu to an extent. Sasa wanataka kwenda kwa waganga because, oh, umejua sasa nikienda kwa mganga I will get a lot of support. They are so obsessed with your money. There's that obsession. Whoever there's wako so much obsessed and they want to feel like you belong to me. You don't belong to the other person. Do you know that kuna watu wengi sana and I don't want, sipendi kutaja jina za watu. Unajua kuna watu wengi sana wameambiwa wasee kuja kwa live yangu. Jina yangu imespoiliwa chini ya carpet hapa hivi, huyu jamaa anafanyanga hivi, and people just decide, eh, huyu hapana. Kuna watu hata wanaogopanga wakionekana hapa hivi kuyo, eh, mbona ulienda kufanya nini huko? And I asked myself, eh, yani hii TikTok kuna watu, kuna magifters wanasikiza watu wengine sana. Hao watu wenye wanafungua kamera like, eh, nikionekana kwa Don, Jenny atajam, eh? Nikionekana kwa Don, Collo atajam, eh? Nikionekana kwa Don, Malisafi atajam. And it is true. And I can confirm to you, and ni venye tuna respect out, if I can take a screenshot and show, like, even in writing, even this Collo, what Collo told one of the person sometimes last year, kasema, eh, yenyewe shida ya vijana inaweza wapeleka mahali pabaya. So wamekuanga wakijiuliza for the longest time, how does Don operate in this TikTok? Huyu jamaa chezingi game. So kama chezingi game, wanga ako kwa inbox ya wamama kuomba wamama pesa. So unaona hata King Master ameshindika akisema ati mimi nienda kwa mama karibu 50. Haki si nipate wamama 50 basi. Eh, huyu ameenda kwa mama karibu 50 kuwaomba pesa usaidia hivi na hivi. And I'm like, if you ask him even to provide 2, 3, 4, 5 evidence, nada. It is just wivu, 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 wivu. Mi sinanga issue now, but I'm just telling them they should not take this opportunity. And you know, this also goes to Collo. Stop taking this opportunity to tell akina Malisafi, akina Cindy, you can never be like Mwiti. Use this opportunity to inspire them. Because Mwiti, even without saying, Mwiti, even without opening a camera and talking to them, Mwiti has inspired them in action. Mwiti has inspired them in action courtesy of that game. So what are you supposed to do? Just open a live and say, hey, Maze, you know, we can be like Mwiti if we do this and this. Is it wrong to tell them that? Just tell them, guys, you know, you can be like Mwiti if you do this and this. You can be like Mwiti if you do this and this. But just don't open a live and tell people, huwezi fikia Mwiti, sijui hadi ufungue makende, sijui hadi sijui nini. Guys, where did you people go to school? Who are your teachers? Heshima mulipeleka wapi? Hiyo ni kama unaambia mtoto wako hawezi pita mtihani, hata ufanye nini, huwezi pita mtihani. Inspire your child. Eh, unaona mtoto wa nani amepata A, wewe hata ujaribu, huwezi pata A. Wewe hata ujaribu, huwezi pata A, hata ufanye nini, hata usome usiku na mchana, huwezi pata A. Ambia mtoto wako, baba, Hebu tujiulize, mbona nani anapatanga A? Hebu tukae chini, eh? Anafanyanga hivi, anafanyanga hivi, anafanya hivi, daddy, naonanga anafanya hivi hivi. Okay, sawa. Hebu can we start practicing what he does and see if it will bring some results or maybe you'll make some effort. Pole pole, it will. So if they inspire one another, that is when watacha matusi. If they inspire one another, that is when they will stop disrespecting gifters. If they inspire one another, that is when they shall start coming together. Unaonanga hata hizi mchango wanasemanga sijui wanafungua mchango and Luos are not coming through for them. Hata hizi mchango wakifanyanga, the people come through for them, people from other tribes. Because when they start inspiring each other, even these Luo gifters watasema, "Hey, hey, it's long overdue. Naona sasa community yangu wameanza kukuja pamoja. Okay, naona sasa community yangu wameanza kuwa na heshima." They will come through. They will, trust me. They will come through. You'll build a community that will be supporting each other. But shida yao ni kelele tu. Kelele, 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 kelele. Kelele that does not even make any sense. It doesn't make any sense. And you know, sometimes I blame you, nani, I blame you viewers, comment section. Comment section mnafanyanga kazi kubwa because you are there to tap for us, you are there to do so many things, but mko pale ku entertain the kind of nonsense that is being said. You are there to entertain the kind of nonsense that is being said. Mi saa zingine nakaanga, mi hata huyu Collo. And do you know why some nowadays I stress on Collo? Because his character is so pathetic. He just doesn't know how he has a pathetic character. He's raising a child in the house. The kind of words he utter mbele ya mtoto, it's not good. The kind of conversation, guys, mimi most of the times mkiniona live, I have kids. I have kids that I stay with. Here where I am, my children are not here. When I go back to my townhouse, I will only be live kama mtoto hayuko karibu. Because that's why most of the times mnanionanga niko live kwa gari. But ukiniona niko live, nakuja live kwa nyumba every day, I'm away from my house penye naishi na watoto. Because TikTok sometimes can be so toxic. Mtu atakuja hapa hata words zingine mtoto asikie, "Hey, kuma," anasema, "Hey, kuma kuma." I wouldn't want even my child to hear such things. Yeah, I wouldn't even want. Ndio maana hata sometimes nikiwa kwa nyumba, 'cause I have a small child, sometimes akiamka kama niko live, hawezi sikia kitu mtu anasema 'cause I have this. Now, I bought this because ya mtoto wangu. Sometimes naanza kusikia vitu hapo hivi hata kama siko live, na inaweza kuingia chai kidogo, nasikia chai. I have this. He will not listen to what is being said on TikTok. And nowadays nimekuwa so obsessed with this, but nili make sure nataka hii because ya mtoto. Unaona? 'Cause hata kama niko free, niko kwa hao, taingia maybe kwa live ya mtu nisikia, "Oh, kuma makende, bla, bla, bla." Mimi ndo nimeconsume, my kids have not consumed. But Collo, you have a small child in the house. Your child listens to so many toxic languages. But when you're told, "Huwezi niambia, mimi ni Collins Omondi, oh, sijui naishi Kaelo, sijui nini nini." Such a toxic parent. But I'm not telling him that because I hate him. I'm always so proud. Guys, mimi hujivunia. Hakuna kitu napenda kama lugha yangu, kama tribe yangu. Mimi hujivunia kuwa Mjaluo. And many times I've told them in several platforms, we need to reason up, we need to sober up, we need to do things differently. Mimi Mali Safi amenichapa mara ngapi kwa hii platform, but it's the same same me naenda kwa kinyozi yake bado kunyoa. Unaelewa? It is the same same me naweza mpatako kidogo, nilikuwa hata na shilingi 500 kwa simu, anataka kitu and then nimtumie. Thank you so much, Senje, nimtumie. Unaelewa? How many times have they disrespected me? And I even told, kuna mwingine niliwaambia, guys, I just wanna be honest with you, watu Somoja wenye wako hapa. Kuna mwingine niliwaambia, guys, nilimwambia, "Unaongea hivyo kunihusu, let's do this. Can you check your M-Pesa statement? Angalia jina yangu iko hapo mara ngapi." Niliambia mmoja, nikamwambia, "Okay, check your M-Pesa statement. Angalia jina yangu iko hapo mara ngapi. Alafu nataka kufungua M-Pesa statement yangu. Kama iko na jina yako, nakutumia double yenye ulinitumia." That person didn't, because that person knew hajanitumia do yoyote, but I've supported that person countless number of times. Hata huyo Collo mwenyewe, that Collo himself, you know. But I'm not here to remind, "Oh, I did this for you." No, no, no. What am I trying to say? Let us just be respectful.
And if we need to engage in certain conversations, let those conversations be modest. I might be wrong as Don. I might be wrong. And no one is perfect. I might be wrong. But if you feel I'm wrong and you want to come at me, come at me in a more respectful way. You know, Don, unafanyanga hivi na hivi na ulifanya hii na hii sio poa. Can we talk about it so that we have a conversation? But if you want to use some allegations just because uko na issues na Don na ufungue chai na hizo chai ni za uongo, you're only doing it to attract viewers. And at the end of the day, nikuwaulize, do you know TikTok doesn't pay? Does TikTok pay for viewers? I want to understand. Naomi mambo. TikTok kulipa, I've never, guys, mi sijaelewa venye TikTok ina operate. TikTok kulipa viewership. I want to understand. Does TikTok pay for viewers? Does TikTok, Naomi nakutafuta after this. Does TikTok pay for viewers? Any other person who knows venye, because I've never even bothered to know if TikTok pay for viewers. Oh, TikTok pay for viewers. Well, no wonder. Okay, how? Because I don't understand how it pays for viewers. Nitafanya hiyo homework. Inalipa na scary words. So, nitafanya hiyo homework. Wacha nitauliza mtu mwenye najua. Sasa hata pia mimi nianzenge sarakasi nipate viewers, unipate. Watu, I want to ask them this. Do you think what you are doing is healthy for your children? Mi siku hizi napenda vitu Cindy hufanya. Cindy atafanya vitu zake amefunga bedroom. Mtoto ako sitting room huko, amefunga bedroom. Hata kama atakuja kusema hizo maneno zake, ako bedroom, mtoto ako sitting room. But wewe mtoto wako yuko hapa, unatusi mtu, unarusha matusi, mwenye umeco-host anarusha matusi za ujinga, za ujinga, za ujinga. It doesn't even make sense. It doesn't even make sense. And guys, aki mimi nasemanga tu Mungu tu ni kama alinishika. Do you know jana, let me, guys, I want you to listen to this kabla utoke hapa, sikiza hii. Jana venye nilifungua live and Jennifer said this, ati huyu jana alijiona alihost akina Big Daddy akajiona ati amefika. And I'm like, oh, so Big Daddy is not supposed to come to my live? Ama mimi do Big Daddy akikuja kwa live yangu inauma mtu sana. So let me ask you. So Mwiti siku moja atakikuja kwa live yangu itakuwa like, hey, huyu jamaa naona amehost Mwiti amefika. So nikikuwa na live, nikikuwa na watu almost 1,000 because yesterday I had almost, baada ya kufunga live nilikuwa na almost 8,000 viewers. So nikikuwa na hizi viewers inakuja kukuuma. So which means I'm not supposed to operate like the way you do. Inafaa nibaki hapa. Inafaa nibaki hapa. It doesn't make sense, guys. It doesn't make sense. That thing really messed up with my mind when Jennifer said such a, alisema hivyo nikasema, ai, no wonder you people mtakuwa stagnant to place moja. Mtajaribu uganga, mtajaribu wakawaka, but you see it will never. No matter how many times ujaribu uganga, it will still backfire on you. It will still backfire on you guys. Mwache tamaa ya pesa. Shida watu tena tena wako na tamaa ya pesa mbaya sana. Wako na tamaa ya pesa, and that's why these monies are not working well for them. Wacha niguze mtu kidogo, and I don't know why today I'm on Collo's case. There's a time I told Collo, and I just told him for a fact, I was so happy for him, but there's a time I told someone asked me, "Don, mbona wewe ndingi kupromote Collo?" Nikasema mu promote wase. But one of the reasons why I not promote Collo and I'll not even go buy a cloth from Collo, because this guy disrespected me and he never apologized. I don't want to go support someone mwenye I mean disrespect. A friend of mine juzi aliniambia Malisafi still disrespected me even after me kwenda kwa kinyozi yake. Every time naendanga kwa kinyozi ya Malisafi kunyoa, na ninaishi mbali kutoka kwangu mpaka kwa Malisafi, nachoma fuel kwenda na kurudi, that's almost 800 shillings kutoka kwangu hadi kwa Malisafi. Na si ati sina kinyozi classy. Sikiza, si ati sina kinyozi classy penye niko. Where I stay, there are so many classy kinyozis. In fact, penye ninanyoa, it's even expensive kuliko kwa Malisafi. Nimeacha hata barber shop yangu mwenye amenyoa in a span of 3 years.
Juzi tu ndo nimeanza kurudi. So why is it that ninachoma mafuta kutoka kwangu kwenda Lang'ata kwa Mali Safi? Nikasema, "Ah, let me promote my fellow TikToker, let me promote my fellow Luo." But after he went ahead to disrespect me, I even told my person here, I utainiona kwa Mali Safi. Unaelewa? I will never go there. No, I will never go there because why will you disrespect your client? Because mimi hapa hivi I'm your fellow TikToker, but at the same time I'm your client. So will I be happy seeing you disrespect me na bado naenda kukupromote? Si nitakuwa mjinga. I'll be stupid. And that is what inafanyikia gifters. Gifters say, "Hey, unanitusi na nikuje nikusupport mimi. Hey, nijione." Gifter anakwambia, "Kiss my nyash." Anatoka anaenda. And they will never want to listen to the truth. They will never want to listen to the truth because there is competition. Nasikia Collo many times anaambia watu sijui competition. Collo ndio mtu mwenye competition iko kwa damu yake. He's a spoiled child with no respect, very relevant many times. He has a lot of competition in his blood. A lot of competition in his blood. Very disrespectful. Pathetic. Look like he's a lunatic in so many ways. And mi kuna respect nikwanga nimempatianga. Guys, you know, once you are a parent, mi nitakuweka hapa. Because najua na deal na mzazi mwenzangu. I respected him and I was fond of because you know, this is a parent raising a young man. But over time I've listened to him. Over time you try and make some sense, like, yeah, haizi sikika. Oh, mimi ni Collins Omondi. But wacha niwaambie, kwa kamera, but kwa ground. Malkia Jeuri mambo. Kwa kamera, but kwa ground. Nimewasoma. I've studied these people for the longest time. I've studied them. So guys, Mwiti did a good job. Congratulations, unacheka Spon. Congratulations to you, Mwiti. But watu wenye wana analyze hizi vitu, Naila, thank you. Watu wenye wana analyze hizi vitu, stop telling people that you can never be like Mwiti. Stop. Stop telling people that you can never be like Mwiti, because it's as the same way as telling your child you can never get an A in school. You can never get an A in school. Or it's the same as telling someone you can never succeed in life. Unaelewa? Malkia Jeuri joined. Eh? You see, it's like telling them you can never succeed in life. No, inspire them, because Mwiti aliwa inspire in action, not even opening his mouth kukuja kuongea na nyinyi. Aliwa inspire in action. So when you want to open your mouth kukuja kuanalyze hizi vitu, ambia watu, guys, we can still make it to be like Mwiti. Only if we do this, if we do this, if we do this, if we do this. Mimi nikidecide kuwa gamer kwa TikTok, hey, yeah. Si ndio watu watasikia wivu. When I decide to be a gamer, sasa tutashinda kesi left, right and center. Ungekuwa na akili ungeelewa hii ni sio kesi, unaona? Sasa shida ya comment section moja pia ubaya yenyu, most of you mwanga mko na kimbele. Mnaingianga kwa vitu na kimbele mbele. Kimbele mbele. Kimbele mbele sana. Hiyo ndio shida yenyu. Mnaingianga kwa vitu, unaingilia kwa kitu na kimbele mbele. You don't even understand what's going on. Ushaingia. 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 Unaelewa? Bronson, woi, venye hauna akili. Sasa mimi sina akili, nimekubali. So does that make you happy now? Moderator, si uniblock huyo. Mimi sina akili. Sasa unakuja kusikia mwenye hana akili. Sasa unakuja kusikia mwenye hana akili. So utafute mtu mwingine mwenye hana akili. Moderator, just do me a favor, block and mute if you're here. Moderator, block and mute if you're here, surely. Kwani sina moderators hapa? I thought I had a moderator who is here. Let me see. Ah, kwani I don't have any moderator here. So acha nikusaidie. I know I always don't entertain such people kabisa. Nawasaidia. Let me tell you the reason why I block such people. Do you know why I block such people? Because mimi huwasaidia. Around Kisii, hapana. Mimi huwasaidia because nawasaidia from the stress of coming to watch me. Huu ni nani surely? Unatuma game kila saa. Unaelewa? Cause nawasaidia because unaona kukujanga tu kutusi mtu online, it's mental stress. It's mental stress. Like mi nafunguanga tu live na unakuja kunitusi, which means wacha nikusaidie so that usikongo unaniona. Unaona? Because Utakonga sasa unaenda kuona wale wenye una agree nao. So I've helped them, and that is what I do when I spot such people: block, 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 block. So what does that tell you about me? I always don't care about viewers. I always don't care about viewers as long as I've talked na mtu mmoja, nimeinject akasikiza kitu ninasema, inshallah, na tunasonga mbele. That's it. Kuna nani alikuwa na request hapa hivi? Ah, ndo yameenda. Yeah, so that's it, that's it, nothing else. So nataka kuacha na hii because I'm about to end. In everything that you do, just learn to inspire people in a positive way. Hata kama umeinspire mtu mmoja, Mungu atakubariki. And wacha kuobsessed na attention, because at the end of the day, ukifariki hautazikwa na viewers, au nenda kaburi moja na ya viewers. Ulizaliwa peke yako. Remember, take that lesson in life. Ulizaliwa peke yako, ulizaliwa peke yako. Never struggle for attention, because hawa watu, they struggle for attention. Do you know it takes a lot of energy for them to struggle kupata attention? A lot of energy. Attention, if you want attention, just be a good and genuine person. That attention will just come automatically. When you need help and you are a good person and you are attracting people with positive energy, that help will come to you automatically, be it from one person to me. Say, guys, I promise you, I've never brought, I've only brought my personal problem on TikTok once. That was last year when my son ilifika place when I was so confused and I didn't know what to do. Insurance inaniramba huku. I was in a confusion mode and I had a very good insurance for my son. I talked to Biggie. Okay, nika Big, can you even rally people like to we trolley insurance kabisa tuweke out of the limelight. I didn't even get help. Nilipata tu kidogo, but nikasema naenda ku do you know that ile time mtoto wangu alikuwa msick, ni Biggie tu ndo alinichangia, and that's why mimi respect Biggie up to date. Haya ya Biggie, huwezi pata mahali hata na disrespect Biggie. Big Daddy, I respect Biggie. Biggie, hata kuna watu, by the time nimeenda kwa platform ya Biggie, do you know that there are people went there to sabotage? People even called Biggie to sabotage. Nikamwambia Biggie, what is it that they want? You tell me, I will do anything. Because bro, me, I'm confused. Enda hospitali na mtoto. My son was at Avenue. Nikaenda paka nikeka kamera. Paka mtu akanicall, "Don, aki don't drop, aki Don, usi expose mtoto, drop." Nikasema, "Now what do I do?" Hey, do you know Biggie alinichangia, I think 100 G's. Do you know from live ya Biggie, there are some followers of mine na wanani respect hadi wale mu wapata heshima yao. Mwingine ako UK. I think wote wako UK. Akaniambia, "Don, send us the documents za insurance." Nikawatumia hizo documents za insurance. One of them akatuma email because I went, nilikuwa nimeenda kwa hiyo ofisi for the longest time. One of them akatuma email, "Explain to us why is it that you can't cover this child. Mbona mnasema it's a congenital illness, but the records za madaktari inasema different? So were you the ones that were treating this child?" Wakasema walipeleka expert wao mwenye ni daktari, akapata ni congenital illness. So kuna mwingine akauliza, "Okay, cause insurance moja ponge iko na madaktari, so did you carry any test? Did that doctor of yours, did he go there to carry, or did he or she go there to carry any test akapata it's a congenital illness? Send us that report." They didn't have any report, because anytime ukienda hospitali, daktari mwenye anakutibu ndo anajua ni nini inakufanyikia. Do you know insurance ilinicall? Alafu mwingine akasema, "If you guys joke, tutaenda kuposti kitu internationally." And it's one of the biggest insurance in the country. Do you know insurance ilinicall? Wakaniambia why? Kuna watu hata hapa walikuwa wanasema ati huyu Don tutatumia hata insurance email kuambia insurance huyu jamaa anawaribia jina kwa social media. And I'm like, I'm calling for help and you want to come and bring me down ati mtaenda kuambia insurance ati nawaribia jina, which means you do not even want to listen to my story. Do you know the insurance called me again, because I'd visited that office many times. Tukakaa chini and I told them, mimi nimefika mwisho because hospitali inanipush hapa na hapa and you people are supposed to pay. You do not have enough evidence to prove that this was a congenital illness. Hata kuna mtu akawambia There's a friend of mine who's a lawyer and said, "Don, there's a policy and IRA, there's a policy that says ukichukua insurance and for the first time imepatikana uko na congenital illness, they're supposed to cover you because it's the first time imekuwa diagnosed, it's the first time ndio imegunduliwa it's a congenital illness. So when next time when you want to renew this cover, now you'll have to top up your cover. But if it's the first time," akasema, "okay, let's assume it's the first time. Si ni first time, eh? Then they're supposed to cover." So my friend who's a lawyer also wrote to them, even using that rule insurance, still you're supposed to cover that child. Hao watu walilipa bili yote. After one month, they paid all bills. Unaona, they paid all bills. So that's what I'm saying. After that, I've never come here sijui na nataka kuleta personal problems zangu zi. How many of these people wameleta their personal problems? Huko Lomoja si alikuja kusema sijui anahama. I even lost, he even spoiled my friendship. Yeye mwenye anasema sijui mimi na mama zangu. Ah, mama zangu ndo mwingine niliongea na akanitumia pesa nikatumia Collo. Do you know he almost spoiled my friendship with that lady? Because ananiambia, "Don, uliongea na mimi ni support Collo, ukasema Collo anahama. Why is it that the guy hajahama? He's still in the same same house." So if I ask him, "What did you do with that money?" He will never respond. Alifanya paka karibu urafiki yangu na one of my supporters here iharibike because I am the one who talked to that friend of mine, that support of mine. Saidia Collo tafadhali, because Collo alikuja kwa live yangu hapa kuomba usaidizi na akanitumia pesa nikatumia Collo. The same same person. They've brought their personal problems here on TikTok. I've never, after that scenario really happened, I've never brought my personal problem on TikTok. And that's why the wana wangu wanashangaa, na Don Wanga na survive aje? Like, Don ni nani? So kama Don Wanga aombi ombi, kama Don Wanga chezi game, basi anaendanga kwa inbox ya wamama. Unaona the mentality? Huu Don achezengi game. Huu Don akujenge kusema sina rent. Huu Don akujenge kusema mlipie watoto wangu school fees. Huu Don akujenge kusema mnieke mafuta kwa gari. Huu Don akujenge kusema gari yangu imeharibika munitengeneze. Sasa ana survive aje? Huyu lazima anaendanga kwa DM ya wamama. That's why mnasikia, "Usilete nao mama wako, usilete nao mama wako." You see the mentality, which means for someone to accuse you wangu unaenda kwa DM ya wamama, which means you're accusing someone courtesy of what you always do. You are accusing someone because you do the same thing. Sasa unafikirianga because unafanyanga hivyo, kila mtu anafanyanga tu kitu unafanya. And that's what I'm telling you. Nikidecide kuwa gamer kwa hii TikTok, hi, yeah, I can be a smooth operator because I've learned a lot from Mwiti. Unaona? I can be a smooth operator if I just decide I just want to be Mwiti kwa hii TikTok. I can grow very fast. Nikiamua nataka tu kuwa tu gamer tu na nimemaster the art, hata nitatafuta gifters wengine, wengine hata si wa Kenya. I will build an amazing family. Ndio sasa watu watapata stress, watapata wivu. And I don't even need to have a lot of followers. I don't even need to have a half a million followers. Even with just 100,000 followers. Right now niko 30,000. Kwa hii 30,000 niko na, kwa hii 30,000, if I decide to be a gamer and I build a community and I start talking to these people, be a destiny helper, I will. If I want now to, nataka kwenda huko. If I nisema now I want to talk to this family, guys, let me tell you, I have a very small circle of family, a small one. Kidogo. Na sijui mbona inapatanga watu stress. Trust me, ni kidogo. Ni kidogo. They're not even 10. They're less than 10. Less than 10. I know, tutafika tu. Nalia, hiyo 50K tutafika tu. I've got 20,000 to go. Tutafika tu. Sasa hata nikitaka kufika 50K, naweza fika. But I've never been, sijakuwa na rush. You know, wakina Collo wako na 300 followers. Watakuja, "Hey, mimi niko na 300 followers," una because they had a rush. They were so angry for followers. I've never been angry for followers. Pole pole tu nitafika. Pole pole, pole pole tu nitafika. But sahi, unajua naweza amua tu kuwa dramatic na nipate 100,000 followers within a day or two. I can just decide to be dramatic and get 100,000 followers within a day or two. But why would I do that? I'm a father. I've got kids who are looking up to me. Elewa, niko na heshima zangu. Kwa hii TikTok, apart from you people are listening to me, I've got relatives wenye wananisikiza, wenye wamejuanga, hey, huyu Don amegrow up a different person. What has it turned into? I have clients because me myself ni mtu mwenye nafanya biashara, wananisikiza. When mtu, huyu Don anafanya, I will never want to give Don this job, hata nipatie hiyo kazi, unaona? So progress yangu pole pole, and that's why naambianga watu, hata mtoto ukizaa sahi, mtoto atakuwa mkubwa within a day or two. It's a process, people age gradually. Na hizi vitu mna rush rush wangi kuna consequences. Hizi vitu mna rush rush wangi kuna consequences. Ndio maana unaona it's messing with most of these people. Unaona hata USA anaongea vizuri. Unaona, if you start like now abusing every 220 254 celebrity etc, you're gonna start trending. So unaona, let me ndo hii, you see, and this is what most of them do. They don't care as long as they abuse you, as long as they throw all manner, all kinds of insults. What they care about is just to trend. Mi Don, huyu Don wacha nisema ataonga na nyonga na wamama, eh. Niko guys, niko na evidence, nimetumia evidence. Don wanga na nyonga na niko na evidence. Watu hebu tuone. Josh, how are you? Uko fiti Josh? Wacha tuone huyu, wacha tuone evidence. Watu watafollow. Guys, niko na evidence Don alifanya hivi na hivi. Hey, watu okay, huyu Don ule sauti kubwa. Wacha tuone. No, niko na wanasemanga nini? Niko na mjulusi ya Don napeleka Telegram. Unaelewa? Followers haraka haraka haraka. That is what they do. Unaelewa? And I will get a lot of followers. Kuna mtu hapa hivi acha nisikie anasema ni amekaa hapa hivi for quite some time. Sasa hivi wakisikia tu mjulisi yangu iko mali. Watu wataenda moto. Oh, Don, wacha tu ni mjulisi yake na kaji. Mtakwenda kutafuta daku. Mimi mambo. Mimi
Poa sana. Hi.
Mambo. How are you?
Poa sana. I'm fine.
Niambie.
Hakuna, nasikia tu kicharazana.
Ah, sicharazani, naongea tu facts hapa hivi. Jennifer acts crazy. Yeah, Jennifer acts like that just to get viewers. She will, you know, that is what I've studied. And you know, kuna kitu nilikuwa nataka kuambia na nilisahau. Sikiza hii kabla utoke. Unajua heshima yonga napatia watu. Nilikuwa live jana, nika co-host Nyakwar, nika co-host Cindy. No, nilikuwa na niliwa host hapa hivi. Do you know someone called me? Akanitumia evidence ingine, akaniambia Don, ako hapo kwa live yako, address that issue, muulize. And I nikakuja nikauliza Nyakwar. It was about, and I won't tell you guys what it is. It was about Nyakwar. Nikamwambia Nyakwar, kuna mtu amenipigia simu ako na complaint fulani, naweza kukuuliza? Unajua Nyakwar aliniambia ni Don, tafadhali call me in private. And then I said, oh, okay, wacha niachane nayo. I asked her first because nilitumiwa evidence. And that is how I've respected most of these people. I've not even called Nyakwar kumwambia. Even the person mwenye alinitumia nikasema, ai, wacha tu itafanywa kioyo vipi, itafanywa on another issue, on another day, ama maybe I'll talk to her alafu nisikie ni nini ili happen if I get that chance. Kioi, leo nilisikia Pau akikucharaza sana. Pau was, I didn't like that. Eh? I didn't like what Pau was doing today. Pau was really cursing you, really cursing you, and I failed to understand Pau mbona, I don't know, this is a different Pau, the Pau that I used to know. When someone is down, that is not the moment unataka kukanyago, hata kama mtu alikuwa shetani kwako aje. Mungu, the God that we serve, if the God that we serve anasamea paka makahaba, mimi mute kidogo. If the God that we serve anasamea paka majambazi, wauaji, wa nini, who are you to come and judge people and not even forgive them of their sins? I don't understand what power has become. I don't understand the power that I know. Unaelewa? Yes, you have issues with Kioi. This is not the time you want to bring someone. Unataka kumkanyaga na ko chini already. Au unataka kumkanyaga na ko chini already. It is not the time.
So Kioi mazee, I wish you all the best. Kuna vitu Pao alikuwa anasema leo, I really felt bad on your behalf. Jen, mambo. June, vipi? June, kuna kitu nilikuwa nimekuuliza, nangoja response yako, June. I didn't like what Pau did. I really felt for Kioi. Niliangalia and nikasema, you don't use that to bring someone down. It wasn't nice, Pau, and I don't know what you've turned into. Pau umegeuka mtu mwenye sai ako tu na, I don't know, you've just turned like other these hawa watu wengine wenye hawana maana kabisa. We aren't perfect. Why try to be perfect? That is true. Kama mtu ako na makosa, maybe yenyewe hapa hapa sio mzuri, but you can still do better. And that's why nimwambia nimecorrect Collo, nikaambia Collo, Collo, this is not the time kuambia watu you can never be like Mwiti, you can never be like Mwiti. Tell people we can be like Mwiti if we do one, two, three. If we try change our ways, if we do things differently, definitely we can be like Mwiti. Let me just end by saying this. We can do better all the times. Oh, sawa, wacha nitaangalia June. We can do better all the time. We can do better. We can do better all the time, and we can keep on. Let's keep on encouraging one another and we help one another whenever necessary. Hope ninangoja response kwa ule mtu mwenye pia niliongea na alafu takwambia maneno imeendaje. Probably nikikuja live later, kwa sahii nataka sasa kutoka niende mahali. So you guys have a lovely afternoon. Watu wako US, have a lovely morning. Watu wako Germany, UK, I think sisi sote tuko afternoon. So tutaonana. Thank you so much kwa wale watu wenye wamenifollow, wale watu wenye wamenipatia tu gifts kidogo kidogo hapa hivi. Thank you so much, I really appreciate it. Kama sahi tangu nianze live nimekuwa na 2.5 viewers and that's very much okay. Kindly check clips TikTok. Sasa nitaangalia. So you guys, see you later and God bless you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.